Uchawi huu, uchawi huu, tunashindwa kuishi kwa amani. Wanakijiji tunateseka jamani.
Baada ya kumaliza mama yao, nimeamua nimlete na mwanangu kabisa.
Safi sana. Safi sana.
Tamu. Nimetoa mke wangu, nimeamua kumalizia mtoto wangu. Kwa upande wangu kafara nitakuwa nimetoa. Sasa kinachofuata hapa ni kunywa damu.
Bado nahitaji mchango wako.
Mkuu, mbona sielewi? Familia yangu yote nimetoa. Na mjomba wangu tena mkuu namtaka.
Ndio.
Kinachofuata hapo mkuu, tunywe damu.
Hatuwezi kunywa damu bila ya Kasada kuja hapa.
Abugubu, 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 abugubu.
Mungu ameshamwaga damu.
Mkuu, nisamee mkuu.
Umeshamwaga damu yetu.
Nisamee mkuu. Sikutegemea usafiri wangu mbovu. Nilivyowaona nikajua ni kisiki. Nitegemea nifunge breki. Mkuu, nisamee mkuu.
Mkuu, kwa hicho hicho ukifanya tunampa adhabu, ulete maiti mbili.
Sawa sawa. Tunazihitaji.
Sawa mkuu. Haina shida, haina shida mkuu.
Nataka haraka sana, haraka sana. Haraka.
Sawa mkuu.
Kikao hiki tumeahirisha mpaka maiti mbili zipatikane.
Nyendo mmezidi kwa kiburi. Kwa nini mnapiga kelele darasani? Alafu na wewe mtu mzima ovyo. Nilikwambiaje?
Hapana madam.
Ah, kimya. Kimya, mnakuwa mnapiga kelele. Kwa nini? Hebu nyosha mkono. Fanya haraka.
Hapana madam.
Wewe usiwe na kiburi. Nyosheni mikono. Pale mlikuwa mnafanya nini? Niliwaambia mkae kimya.
Madam, hao ndio walionifuata kwenye kiti changu.
Si ndio eh? Na wewe nilikwambiaje kuhusu hizi nywele? Ah, nyosheni mikono.
Ah, madam.
Ah ah.
Ah, madam huwezi ukanipiga. Maana hao ndio walionifuta kwenye kiti changu madam.
Unajifanya kiburi, si ndio?
Madam, usipompiga na sisi tupige.
Na wapiga nyie wote.
Ndio. Kabisa.
Fanya haraka.
Ah, madam, mimi huwezi ukanipiga madam.
Wewe? Hebu
Ah, madam.
ingieni darasani. Shazi. Hapo wewe. Hapa watoto wameshanichanganya. Sasa hivi mwalimu.
Bwana safi madam. Kwema. Naona umeshaingia kwenye majukumu.
Kwema kabisa. Mimi nakwambia hao watoto ni hatari.
Unapambana. Ehe.
Hao watoto hao washanivuruga huko. Mimi nawaambia wakae kimya, wanazidi kunipigia makelele.
Nani tena? Form 4A hawa.
Ndiyo hao hao.
Wamekuwa.
Yaani wana kiburi sija kuona. Sasa mwalimu, nilikuwa nimekuja nikuombe ukawaadhibu, maki inaonekana mimi wananidharau.
Hebu ngoja niweke simu vizuri. Nipatie viboko.
Shika kabisa.
Nitachapa sawa?
Kuna kama yule kijana yule mrefu anaitwa Joseph yule, yaani naomba kampe adhabu.
Ndio.
Maki inaonekana mimi wananidharau.
Lakini mbona alikuwa mstaarabu?
Mwalimu. Hey.
Ah, twende.
Haya.
Twende mwalimu. Saa hizi tu.
Uwachape kabisa. Uwachape.
Yaani nina muda nafundisha katika shule hii sijawahi kusumbuliwa na watoto.
Hey, hey. Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Huyu naye vipi?
Huyu ni mwanafunzi mgeni ametokea shule ya Ujiji. Kwa ndo ameletwa hapa. Karibu.
Aha, shule ya Ujiji.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Esta Machiku.
Esta Machibwa. Karibu.
Mkuu, kwa hicho hicho ukifanya tunampa adhabu, ulete maiti mbili.
Mwalimu. Mimi nafikiri hebu endelea na hawa kwanza. Nichukue mazungumzo kidogo hivi.
Haya, ngoja mimi bibi nao hapa.
Haina shida. Nakuja sasa hivi. Hawa ni watoto wadogo hawezi kushinda kitu.
Haya. Haya, ngoja.
Sawa? Esta Machibwa. Sasa Esta, hebu njoo kwanza kidogo. Unajua Esta, nimekuita huku ili nikwambie, sawa? Katika darasa hilo form 4A, sawa? Kuna mambo ya kijinga yanaendelea. Sasa kuwa makini nayo, usiyafanye, sawa? Unanielewa vizuri? Zingatia ninachokuambia. Alafu nasikia muda ule natukuta tunaelekea katika darasa hilo, tulikuwa tunaenda kuwapa adhabu wanafunzi, sawa? Sasa nakuomba usubirie mpaka tumalize kuwapa adhabu, utaingia. Umenielewa? Zingatia hayo. Umenielewa? Haya.